Mwanadamu yoyote mwenye akili ni yule ambaye atajua kwamba hii dunia kwa umbile lake ni shida, hii umbile kwa umbile lake ni hamu na ghamu, na akijua kwamba hapa duniani hakuna kitu kitadumu. Afya uliyokuwa nayo mzuri miaka 10 sio ulionayo leo baada ya kupita miaka hiyo. Kama ambavyo afya yako haitabaki kuwa mzuri kila siku, hivi hivi mali yako hayatabaki kuongezeka kila siku, hivi hivi watoto wako hawatakufurahisha kila siku, hivi hivi wake zako. Kila kitu katika dunia ni kero, kwa sababu lengo kuu la dunia ni mtihani kwa mwanadamu. Na kama alivyotwambia Ibn Mas'ud, ni maneno ya kuzingatiwa akisema, ma mulia baitun faraha, bali katika miujiza ya dunia kila nyumba ikizidiwa na furaha, muliat taraha, nyumba ile huzidiwa na matatizo, huzidiwa na huzuni. Leo utafurahia, kesho utahuzunika. Na kiasi wanavyoishi na raha zaidi ndio ambao hupata matatizo na mitihani na misukosuko mikubwa zaidi. Kwa ajili hii ni kila yule ambaye amejitambua ajue lengo lake katika dunia ni nini, asichezewe na dunia akaitumia hii dunia ndiyo kila kitu chake, akawa hana nafasi ya kujua aliyemleta ni nani, ameletwa kufanya nini, na mwisho wake atarudi wapi. Kwa sababu akikosa vitu hivi, mtu huyu atakuja kuwa yeye yuko kwenye mapambano yasiyomalizika, siraun mustamir, vita visiyokuwa na mwisho. Akifanya pambana na mfanyabiashara mwenzake, yeye wakati wote ni chuki na ugomvi, kwa sababu aona labda huyu ndiye ataniharibia yangu, ataiangusha yangu. Akiwa ni msomi, akipambana na msomi mwenzake, atafuta ni njia gani nitamwandareti huyu, nimteremshe cheo ili mimi niwe juu yake. Akipambana, maisha ya dunia ukiyaweka kwenye kifua chako, basi tabu yake ni hamu isiyomalizika. Lakini ujijue unapojijua kwamba hii dunia lengo lake ni tabu, na ushahidi ni wewe mwenyewe siku uliozaliwa, kama anavyosema Ibn Kathir rahimahullah, waladatka ummuka bakia wannasu hawlaka yadhhakuna surura fa'amal liyawmi mautika idha bakau an takuna dhahikan masrura. Wewe mamako alipokuzaa, mama akijifungua, watu furaha yao kujua kumepatikana mtoto ni kusikika kilio chako. Pale unapotoa sauti ya kilio, ndio jamaa sema, sikia babu huyo, simba ameingia huyo, washerehekea na wewe walia. Alama ya kilio bila shaka ni taabu, si raha. Hakuna ambaye atakuwa na raha kwa kulia, lakini dalili ile ya kulia ukija ulimwenguni ni kwamba wewe umekuja katika kupambana na mateso. Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Sasa hili lisikufanye wewe ukasahau lengo, kwa sababu hizi shida za dunia hazidumu. Ndiyo Imamu Shafi rahimahullah akasema maneno haya, da'il ayyama taf'alu ma tasha'u watib nafsan idha hakama alqada'u, ziache siku ziende vile zitakavyoenda, na uridhike na hukumu ya qadhaa ya Allah na kadari yake, uridhike nayo. Kwa nini? Wala tajza lihawadithi layali fama lihawadithi dunya baqa'u, na usifadhaike, usibabaike na matukio ya mchana na usiku yanayotokea, kwa sababu haya matukio yanakuja na kuondoka. Kwa hivyo shida za duniani zitakuja leo, kesho zitaondoka. Wallahi, waweza kuwa una njaa, huna kitu mfukoni, lakini ukainua simu ukamwambia mwenzako, akakutumia hela, ukala ukashiba, shida yako ya njaa ikaondoka. Tatizo kubwa, labda una nyumba yako ilikuwa ni ndogo, familia imeongezeka, utatafuta nyumba kubwa uondoke, shida ile ya nyumba inayokubana bana imemalizika, imeisha. Hebu jiulize, uingizwe kwenye kaburi na kaburi likubane lije kukufinya, na wewe nani atakuondoshea? Nani atalipanua kaburi lile? Hii ndiyo shida ya kuifikiria, si shida za kuja na kuondoka.
Wewe ukifikiria kwamba lau la qaddar Allah nyumba ya mmoja katika majirani ishike moto, atazima na ataita majirani watamsaidia vizima moto, moto utazimika. Lakini uingizwe kwenye kaburi, Allah atuepushe mbali na kaburi hilo la adhabu. Liwe kaburi lile litakuwa ni hufratun min hufari niran, liwe lina moto, nani ataukuzimia moto ule? Sasa hapa ndiyo kwenye shida ambayo lazima kila mmoja wetu aweke mawazo yake pale, kwa sababu hii ni shida, ikisha kufika hakuna mwenye kuiondosha. Utalalamika, umwambie Mola wako, rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt, nirudisheni ya Rabbi, nitakwenda kurekebisha niliyoyaharibu, nitafanya mazuri niliyoyaacha. Jibu utaambiwa kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yubathun. Hakuna chansi tena baada hii. Hii ndiyo fursa dhahabia. Uko hai, jua lengo lako la kuja ulimwenguni. Wacha kucheza, wacha starehe nyingi, kwa sababu kila mmoja wetu akiwa kazini kwake huwa hataki mchezo, na asema hakuna mchezo kazini. Na wewe mbele ya Mwenyezi Mungu duniani umekuja kazini. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wacha kucheza. Ukizungumza, zungumza yatakaomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitenda, tenda yatakaomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifikiria, fikiria mazuri, positive thinking, ili umridhishe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu lengo la wewe kuletwa ni kuangaliwa utaacha nini baada ya kuondoka. Utaacha mazuri yako ulimwenguni au utaacha mabaya? Allah asema khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa hivyo hii dunia kama tunavyoambiwa na Imamu Shafi, la huznun yadumu wala sururun wala bu'sun alaika wala raha. Hapa duniani hakuna kitu chenye kudumu, hata yale matatizo hayatabaki milele, hata huzuni. Kila siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya kazi yake. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kulla yaumin huwa fi sha'n. Na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekuletea huzuni leo ndiye anayekuchekesha kesho. Yalhaku wa yabaka. Kama ambavyo leo utacheka na kesho wewe utarudi wewe ulie. Leo umelia, kesho utalia. Hii ndiyo dunia. Ndugu zangu Waislamu, lengo kubwa la kuzungumza khutba hii ni mara nyingi tunapata kwamba Waislamu ndiyo Mwenyezi Mungu alowapa muongozo wa kuishi ulimwenguni kwenye dunia hii. Lakini la kusikitisha ni kwamba sisi Waislamu tumetoka kwenye muongozo ule au hatuutambui na kuutumia vizuri. Imekuwa baina yetu sisi tumekuwa kila mmoja kivyake, bali kila mmoja amchukia mwenzake, kila mmoja amdharau mwingine, kwa sababu tumeona lengo ni hapa duniani na sisi sio lengo letu. Na haingefaa sisi tuwe hivyo, kwa sababu sisi watu walio duniani ni mfano watu walio jangwani na wana kiu, lakini Waislamu ndio wenye maji. Kwa hivyo hawa hawafi kwa kiu. Lakini mambo yamebadilika, tumekuwa ni kama yale aliyosema mmoja katika Waarabu, kal'isi fil baida yaktuluha dhama walmau ala dhuhuriha mahmulu. Tumekuwa ni kama ngamia yuko jangwani yuwafa na kiu, na hali juu ya mgongo amebeba maji hajui. Vipi Muislamu atakuwa na chuki na mwingine kwa sababu ndogo ndogo za kidunia? Na waangalie maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa na makubwa. Muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na lengo katika dunia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhalilishwa, lakini kwa sababu ajua hii ni tabu ya dunia, ni mara moja tu itaondoka, alikuwa akiichekea tabu ile.